Hawa ni majeshi wa IPDC bar RM bar Corbeau, Union des Patriotes pour la Défense du Congo, ambao wanaonekana hapa. Hapa tunamuona yeye kiongozi komanda mouvement wa IPDC bar RM Bashimbe Matabaro Jesi, ambaye ni kiongozi komanda mouvement wa IPDC bar RM. Pa tunaona majeshi hapa wanamzunguka pamoja na hao wadeteni ambao wamefungiwa, bado kidogo mtajua kwa nini wamefungiwa hapo. Na hapa kabisa tunaona majeshi wanaokuwa pamoja na yeye. Na hapa tunataka kuzungumza sana sababu ya hawa wandugu ambao tunakuwa nao hapa, kuambia kiini sababu gani tumekuwa hapa. Ndugu, jina lako nani?
Jina langu Ragzini
Rexile nani?
Mparami,
Kwa nini umeonekana hapa?
wananizania kushiriki na wa M23.
Bana kuzania.
Ndio.
Asante. Ndugu, jina ni nani?
Aganze Ganyamwalume Dieudonne.
Aganze Ganywa Mulume Jedone.
Dieudonne.
Kwa nini unapatikana hapa?
Nipatikana hapa, Ndeko alikuwa ananituma, alinitaka kutelefoni akaniambia nikuye kamata jeshi ya wazalendo niifikishe Bwaungu.
Ufikishe Bwahungu kuli tuende fanya nini Bwahungu?
Aliniambiaka nikifika pale ataniambia shida ni nini.
Maana balikutuma ukia kamata bazalendo ubatoshe mweneo ya Tubimbi ya
Ndiyo,
Kilungutwe.
Kilungutwe ubapeleke Tubimbi Bwahungu.
ndiyo,
Ubapeleke watamushe Tubimbi wapandishe Bwahungu mu M23 kule.
ndiyo.
Sasa bilikuwa je kusudi usifikilize lengo, ulibafikisha wala habakwenda?
Sikubafikisha, ambaye nilikuya kumchukua, ambaye walinipa namba yake, akaniambia hawezi kuenda tena kule.
Akakwambia haizi enda kwa M23.
Ndiyo, nikamwambia sawa, ina maana nirudi, akakubali. Nilipokuwa narudi ndo nikashikwa.
Asante. Ndugu, jina lako nani?
Jina langu Bahati Jean Claude Mashura.
Ndio. Bahati Jean-Claude Mashura.
Ndio.
Kwa nini unapatikana hapa?
Mimi ni konvoyeur wa gari ambayo kamata wazalendo
Wewe ni convoyeur ya gari ilikia kamata bazalendo. Ikia kamata bazalendo kusudi ubapeleke kuvita wala waende wapi?
na tukaambiwa ya zaidi tuma kwamba tuwakamate mpaka Bwahungu,
Mbakamati mpaka Bwahungu. Bwahungu ni eneo inamilikiwa na wazalendo, FARDC, ama inamilikiwa na wanani? Wanani wanaiongoza kwa sasa?
sijue ni wanani.
Haujua wanani waliomo ndani, kama ni wazalendo, kama ni FARDC, kama ni M23.
Ndio,
Haujua nani wanani wanaiongoza.
ndio,
Asa ile barabara unatumikiaka ndani wala njoo mara ya kwanza unapita ndani ya ile barabara?
ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Ndio,
Ulize wakati alifika hapa Kilungutwe, nani wasoda jeshi gani aliona Bwahungu na Tubimbi?
Asante. Ile ni swali sasa. Wakati ulifika Chilungutwe, ulitoka Bwahungu, eske ulikuta jeshi Bwahungu wala ulikuta jeshi Bwahungu wakati ulishuka pale?
sikukuta jeshi pale.
Na Tubimbi ulikuta jeshi wala ukukuta jeshi?
Tubimbi kulikuwa jeshi
Ilikuwa ni jeshi gani?
ya M23.
La M23.
Ndio,
Na wakati ulifika Chilungutwe umekuta jeshi gani?
jeshi la wazalendo.
Na hilo jeshi la wazalendo ndilo ambalo ulikuja kulichukua.
Ndio,
Asa kwa nini sasa jeshi ambalo ulikuja kulichukua liliamua kukufunga?
hadi sasa ndio kulitokea tatizo.
Ndio.
Kajiswali ni kwa nini, sikuelewa ni kwa nini.
Hawakuelewa ni kwa nini jeshi ambalo lilikuwa kulichunga kuikamata lilikufunga.
Ndio, ni mambo ya siasa marefu ambayo siwezi kuelewa.
Okay, asante. Basi wandugu wapendwa, hawa ni wandugu ambao walikamatika, wako ndani ya complot na M23 kuja kukamata jeshi la wazalendo kulitosha kwenye ligne de front ambayo inafungiwa hapa Chirungutwe mubalabala vers Mwenga Kamituga kusudi wa abandonner ligne de front kusudi warudishe mulinya ya M23. Basi siku za mwizi ni 40, wamefaidika kunaswa. Asante.